Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254. Mtazamaji, lisemwalo lipo na kama halipo li njiani laja. Mtazamaji, taarifa zimekuwa zikienea kwamba huenda Rais William Ruto akafanyia katiba marekebisho ili aweze kuongoza taifa la Kenya kwa zaidi ya miaka 20. Je, ni ukweli ama ni uongo tu? Andamana nami tamati ni kuambia ukweli wa mambo kuhusiana na story. Mtazamaji, tuliweza kushuhudia baadhi tu ya viongozi hapa nchini Kenya wamekuwa wakipendekeza kwamba sasa katiba ya Kenya inafaa kufanyiwa marekebisho ili kuhakikisha kwamba Rais William Ruto anaongezewa muda wa kuweza kuongoza taifa la Kenya ama kuwa rais wa taifa la Kenya kwa takriban miaka 20. Na sasa hilo limeweza kudhihirishwa wazi, ambapo kuna video moja ambayo Rais William Ruto alizungumza akiwa kule maeneo ya Kiambu, akiweka wazi kwamba iwapo kwa miaka 5 pekee ameweza kufanya maendeleo kama haya, iwapo ataweza kuongezewa tena miaka mingine ifike 20, si ataweza kufanya maendeleo mengi zaidi. Na ambapo sasa kulingana na wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba tayari Rais William Ruto ameanza kununua bunge, na kwa hivyo itakuwa vigumu sana kwa wabunge wote kuweza kumpinga Rais William Ruto, na hivyo basi ataweza kuwashawishi wabunge kuweza kufanyia katiba marekebisho ili Rais William Ruto aweze kuongoza kwa miaka mingine 20. Taarifa hizo zinajiri wakati ambao tuliweza kushuhudia yule ambaye ni bwenyenye, namzungumzia Narendra Raval, akiweka wazi kwamba sasa iwapo Rais William Ruto ataweza kupewa nafasi ya kuweza kuongoza miaka 20, basi ataweza kubadilisha Kenya kuhakikisha kwamba kila mtu anapata nafasi ama anaajiriwa hapa nchini Kenya, jambo ambalo limeweza kukosolewa vikali na Wakenya wengi sana. Kwa maoni yako, unafikiria kwamba je, Rais William Ruto anaweza fanyia katiba marekebisho ili kuweza kuongoza tena kwa miaka mingine 20, ama unafikiria kwamba hilo haliwezekani? Ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba Rais William Ruto anajaribu kutumia mbinu zote kuweza kufuata ule mkondo wa Museveni, ambapo Museveni amekuwa rais wa taifa la Uganda kwa miaka mingi sana, na huenda Rais William Ruto pia anafuata mkondo huo. Hebu tuweze kuitazama video hii. Je, unafikiria kwamba Wakenya watakubali jambo kama
Mimi nawauliza bwana, Kiambu hoye! Hii Kenya itabadilika ama itabadilika? Na hiyo kazi yote ya kujenga manyumba, kujenga masoko ni kazi ya miaka 2, si ndio? Kazi ya miaka ngapi? Na miaka 10 na miaka 20. Si Kenya itabadilika? Si Kiambu itabadilika? Kiambu haitabadilika ama haitabadilika bwana? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Kiambu hoye! Kiambu hoye! Wakenya hoye! Mnasema tubadilishe Kenya ama mnataka tuendelee na siasa duni? Tubadilishe. Mnasema tubadilishe Kenya? Na sio peke yake Kiambu tunajenga. Tunajenga kila sehemu ya Kenya bila ubaguzi, bila ukabila, bila chuki, bila ya kubagua sehemu yoyote ya Kenya, kwa sababu mimi naelewa umoja ya taifa letu la Kenya. Na nyinyi mlinipatia nafasi ya uongozi na mliniambia ya kwamba mnapiga kura sio kwa kabila ya mtu, mnapiga kura kwa sababu ya sera na mpango na ajenda ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele.